Mheshimiwa Godbless Lema, mwenyekiti wetu wa kanda ya Kaskazini na mjumbe wa kamati kuu ya chama, Mheshimiwa katibu wetu wa kanda ya Kaskazini Mheshimiwa Amani Golugwa, mwenyekiti wetu wa mkoa mwenyeji Mheshimiwa Mungure, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Magoma, nikitambua sana uwepo wa mwenyekiti wetu wa baraza la vijana Mheshimiwa Emma Kimambo na mwenyekiti wetu au katibu wetu wa Arusha Mheshimiwa Chuma Francis Chuma, waheshimiwa makomredi wenzangu, waandishi wa habari, asalamu alaikum. Awali ya yote, kwa kweli ninayo furaha kubwa sana ya kuzungumza Arusha na watu wa Arusha na mikoa ya jirani kupitia kwenu nyinyi. Tunalo jambo moja maalum ambalo linaweza likawa na vipengele mbalimbali ama maelezo mbalimbali ambayo tungependa watu wa Arusha, mikoa ya jirani na Watanzania kwa ujumla muweze kuwafikishia na wao waweze kutuunga mkono kwenye jambo hilo. Bila shaka ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024, mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliutangazia umma wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla juu ya azimio la kamati kuu la kupigania haki za wananchi ama haki za Watanzania mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine ama zimekuwa zikiminywa ama zimekuwa hazipewi attention na serikali kwa lengo la kuweza kupatiwa Watanzania haki hizo. Na huu ni mwendelezo wa msimamo wa Chadema juu ya masuala yanayohusu haki za Watanzania. Tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe aliutangazia umma juu ya kile ambacho tumekibatiza jina vuguvugu la haki za Watanzania. Haki zote, haki za maisha, haki, kila haki ambayo tunadhani inaminywa, kila haki ambayo tunadhani Watanzania wanakoseshwa, kila haki ambayo, haki yoyote, haki hata ya kusikilizwa, tukaanzisha vuguvugu linaloitwa vuguvugu la haki za Watanzania. Baada ya tamko lile la kamati kuu kupitia kwa mwenyekiti wetu Kamanda Freeman Mbowe, lilizaa maandamano makubwa ya kihistoria kuwahi kutokea katika nchi yetu ambayo yalifanyika tarehe 24 mwezi wa kwanza katika jiji la Dar es Salaam, tukiwa na malengo ambayo tuliyatangaza rasmi, madai ya kupinga miswada mitatu ya sheria mbalimbali iliyokuwa imewasilishwa bungeni kwa wakati ule na kuitaka serikali iyaondoe bungeni miswada ile, lakini pia kuitaka serikali ipeleke mswada utakaoanzisha mchakato wa kuandikwa kwa katiba mpya, na pia tukiitaka serikali iangalie ugumu wa hali ya maisha. Kwa tulikuwa tuna mambo hayo, na humo ndani tukawa tumeweka na haki nyingi ndogo ndogo ambazo zinawakabili Watanzania. Na kutokana na hilo, mtendaji mkuu wa chama Mheshimiwa John John Mnyika tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024 alitoa tangazo la pili kwa umma likiendeleza tamko la awali la kamati kuu lililowasilishwa na mwenyekiti Kamanda Mbowe tarehe 13 mwezi wa kwanza juu ya vuguvugu la haki za wananchi. Na katika tamko hilo Mheshimiwa John Mnyika aliitangazia dunia kwamba sasa tunaingia katika awamu ya pili. Baada ya kumalizika kwa jiji la Dar es Salaam, tunatangaza awamu ya pili ya utekelezaji na uratibu wa vuguvugu la haki za Watanzania kwa maandamano ya amani. Na wakati huo sasa akatangaza awamu ya pili itahusisha majimbo makuu matatu katika jamhuri yetu ya Tanzania. Na majiji hayo ikawa ni jiji la Mwanza, jiji la Mbeya na jiji la Arusha. Tarehe ya maandamano ya amani katika jiji la Arusha kuwa ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa maana hiyo sasa, baada ya kumalizika kwa jiji la Mwanza na baada ya kumalizika kwa jiji la Mbeya, sasa vuguvugu ama kivumbi na jasho cha vuguvugu la haki za Watanzania linahamia katika jiji la Arusha. Mpaka sasa napenda niwaambie mambo makubwa matatu. Ya kwanza kuhusiana na maandalizi, kwa sababu Jambo hili litahusisha watu wa itikadi mbalimbali, litahusisha watu wa imani mbalimbali, litahusisha watu wa vipato mbalimbali, litahusisha watu wa makabila na madhehebu mbalimbali, na litahusisha wadau wa aina mbalimbali. Nimekuweko Arusha leo ni kwa siku ya tano. Nimejiridhisha pasipo na shaka hakuna kundi ambalo halijatoa msimamo wake, mwelekeo wake au hisia zake za kupokea jambo hili la tarehe 27 na kutuahidi kutuunga mkono. Nimeshiriki mkutano wa hadhara wa Karatu, nimepokea hisia hizo. Nimeshiriki mkutano wa hadhara wa kata ya kati hapa Arusha mjini, nimepokea hisia hizo. Jana nilikuwa kwenye mkutano wa hadhara Lemara, nimepokea hisia hizo. Na pia Mheshimiwa Lema amekuwa na mikutano mbalimbali, tumekuwa tukigawana. Ukweli ni kwamba makundi yote ya kijamii yamepokea kwa mtazamo chanya kabisa juu ya jambo hili na kuahidi kutuunga mkono tarehe 27. Na kwa kuwa jambo hili ni la watu, na kwa kuwa watu wenyewe wamelipokea kwa mtazamo chanya, hatuna sababu yoyote ya kusema kwamba maandalizi hayaendi vizuri. Kwa hiyo maandalizi mpaka sasa yanakwenda vizuri, na tunawashukuru sana wale wote wanaotutia moyo. Na kwa maana hiyo basi, na mimi natumia nafasi hii kutangaza rasmi kwamba maandamano ya amani katika jiji la Arusha yatakayoendana na mkutano mkubwa wa hadhara, sasa safari ya kuelekea imeanza. Tutaelekea huko tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Lakini jambo la pili ambalo ningependa niwaambie hii leo au nilitangaze kupitia kwenu hii leo ni kwamba maandamano yetu tunatarajia kuwa na mizunguko itakayoanzia kwenye vituo vitatu tofauti. Kituo chetu cha kwanza cha maandamano ya amani kitakuwa ni kwa mrefu, hii barabara ya kutokea Kilimanjaro. Tutakuwa pale kwa mrefu ndio kitakuwa kituo cha kwanza, na baada ya pale tutakwenda Ngulelo, tutakwenda Kimandolu, tutakwenda Philips, tutapitia Sanawari, tutakwenda mpaka Mianzini. Mianzini tutashuka kushoto kuitafuta Sheikh Amri Abeid. Sheikh Amri Abeid tutafika mpaka stendi ya Vifodi, tutakwenda barabara ya Makongoro, tutashuka Meru. Tukifika pale Meru sasa tutaianza barabara ya Uhuru ama barabara ya Sokoine kuelekea mwelekeo ulipo mnara wa saa, yani Clock Tower. Tukifika Clock Tower tutaingia barabara ya Fire. Tukitoka barabara ya Fire tutakwenda mpaka mwisho kule kwenye soko la Semunge. Soko la Semunge tutashuka chini NPK, tutahitimisha maandamano hayo kwenye viwanja vya reli. Hiyo ni ruti ya kwanza. Ruti ya pili tunatarajia itaanzia wanapaita JR. Naamini wote mnapajua JR Osunyai. Nafikiri waandishi wa habari mnapajua na wenyeji wa Arusha wanapajua. Tukitoka hapo sasa, mzunguko wetu huo utakwenda Mbauda. Ukitoka Mbauda utakwenda Ngarenaro, utakwenda mpaka kona Nairobi. Kona Nairobi utakwenda utaingia ofisi za Dar Express maarufu eneo letu Dar Express. Tukitoka kule tutakwenda mpaka kwanza tutaanzia tutapitia magorofani. Magorofani pale ndo tutaingia kwa ajili ya kwenda ofisi za Dar Express. Dar Express tutakwenda mpaka Pama. Pama tutakwenda sehemu mnaita December Garage. Tutaingia barabara ya mahakama ya mwanzo maarufu kwa Mromboso, si ndio? Kwa Maromboso, na Maromboso tutakuja mpaka Kilombero. Kilombero tutashuka back pale tutakwenda Shoppers Plaza. Shoppers Plaza tunakuja mpaka posta ya Meru. Ikifika posta ya Meru na yenyewe inachukua mwelekeo ule ule. Sasa inachukuaje mwelekeo nitawaeleza, lakini inachukua mwelekeo ule ule wa ruti ya kwanza niliyowatajia. Itakwenda mpaka Clock Tower, Fire Road, itakwenda mpaka Semunge, soko la Semunge, itashuka chini NPK kuingia viwanja vya reli. Njia yetu ya tatu tunakusudia ianzie kwenye kituo kinachoitwa Uswahilini, stendi ya bajaji. Nilihoji sana jamani, ndio jina lake ili Uswahilini, nikaambiwa ndio almaarufu hivyo hivyo Uswazi, Uswahilini. Kwa Uswahilini stendi ya bajaji. Mzunguko huo utaanzia kwenye stendi ya bajaji, utakwenda mpaka Simoni shule ya msingi, Utakwenda mpaka kwenye mnara wa Vodacom, makutano ya barabara ya Sombetini na kuelekea Paloti kanisani. Utakuja mpaka mataa ya Eso hapo barabarani, barabara kubwa. Ukitoka kule utakwenda Shoppers Plaza, utakwenda Posta ya Meru, na wenyewe sasa baada ya hapo unashuka na barabara hiyo hiyo kuja mpaka Clock Tower Semunge, NPK na kuingia relini. Lakini pia kwa kuwa kuna mahitaji makubwa ya watu wa kutoka mkoa wa Manyara, kwa kuwa kuna mahitaji makubwa ya watu kutoka mkoa wa Manyara na Karatu, mkielewa kabisa kwamba unapoizungumza Karatu unaizungumza Chadema, yaani hiyo haina ubishi. Na wao wamesema ukweli ni kwamba wanataka kuionesha dunia kwamba wamekuja na wameshiriki, wasichanganywe changanywe hivi. Kwa hiyo tunategemea pale makao makuu ya TANAPA, pale TANAPA tutakuwa na kituo ambacho kitakusanya wanachama wetu na Watanzania wote bila kujali itikadi zao, watakaotoka pale kuja kuelekea kwenye eneo la Mbauda, kona ya Mbauda pale, watakuja mpaka kona ya Mbauda, alafu kona ya Mbauda wataungana na ule msafara wa pili kama ambavyo nimeuelezea, na wataungana nao. Sasa jambo la tatu ni kwamba mizunguko yote hii kama ambavyo imekuwa desturi yetu, mtakumbuka wakati tumefanya maandamano ya amani katika jiji la Dar es Salaam, tulikuwa na mizunguko miwili, mzunguko wa kwanza uliotoka Buguruni na mzunguko wa pili uliotoka maeneo ya Mbezi ya Kibaha, lakini wote waliungana Shekilango na kwenda eneo la kuhitimishia maandamano. Vile vile tulivyokuwa katika jiji la Mwanza, tulikuwa tuna mizunguko mitatu, mzunguko wa Ilemela huku Pasiansi, kuna mzunguko wa Igoma na mzunguko wa Buhongwa, ambao wote walikuja wakaungana pale roundabout ya Garden, wale wanao wenye ufahamu wa jiji la Mwanza, na pale tukaunganisha wote pamoja. Lakini hata jana naamini mmeona hivyo hivyo, kuna mzunguko, kuna ruti ya kwanza iliyokuwa imetoka stendi ya Chunya, City Center kule Mbeya, kuna mzunguko mwingine ulitokea Mbalizi, barabara ya Tanzania na Zambia, na kuna mzunguko mwingine ulitoka Uyole, kwa hao watu wanaotoka Iringa na Makambako, lakini wote wakaja wakaungana na wakahitimisha eneo la maandamano ambayo ilikuwa ni uwanja wa Ruanda Nzovi. Kwa hivyo hivyo na kwa jiji letu la Arusha, timu zote tatu hizi zitaungana eneo linaloitwa Posta ya Meru wote, na kutokea Posta ya Meru timu zote tatu hizi umati huo wa Tanzania wanaokuwa katika njia tatu hizi zitaanza maandamano ya pamoja kuelekea sasa mnara wa saa Clock Tower, baadaye Semunge, NPK na kuingia eneo ambalo tumelipanga kuhitimishia maandamano yetu eneo la viwanja vya reli. Tayari tumeshaliandikia jeshi la polisi kama ambavyo utaratibu unataka, ni kwamba tutoe taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya, na mchana wa leo tumewasilisha barua ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya ya Arusha mjini kumjulisha juu ya uwepo wa tukio letu hili. Kwa hiyo tayari tumeshatoa taarifa. Kwa kuwa maandamano yetu yanakwenda kuhitimishiwa kwenye viwanja vya reli, tayari tumeshawaandikia barua mamlaka zinazohusika wa uwanja ule, watu wa reli, kuwaomba kuutumia uwanja ule tarehe 27 kwa ajili ya mkutano mkubwa, kama ilivyokuwa Dar es Salaam, kama ilivyokuwa Mwanza na kama ilivyokuwa jana Mbeya, yataongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Kamanda Freeman Aikaeli Mbowe akishirikiana na viongozi wengine wote wa kamati kuu, makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Said Issa Mohamed, katibu mkuu John John Mnyika, naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila, na mimi mwenyewe ambaye tayari nimeshatangulia, na wajumbe kadhaa wa kamati kuu, Mheshimiwa John Heche ambaye tayari ameshawasili jana mchana, na kwa wale walio kwenye viunga vya hapa waliweza kumuona wanaweza kumuona. Na pia tunategemea wajumbe wengine wa kamati kuu, Mheshimiwa Wenje nafikiri anawasili, kama sio leo basi ni kesho, Mheshimiwa Msigwa, Mama Susan Kiwanga, Mwalimu Justin Pambalu, Dr. Wilbrod Slaa na viongozi mbalimbali ambao kwa kweli Wengine wameshaanza safari ya kuelekea Arusha wakitokea kule jijini Mbeya baada ya kuhitimisha shughuli ya jana. Na jambo la mwisho, ninaambiwa hapo, nilikuwa natamka NPK, ni NSK. Ni NSK. Nafikiri wenyewe mtakuwa mmeelewa, si ndio? NSK. Na ile route inayokwenda Makongoro Road sio stendi ya Vifodi. Ni stendi kuu kuelekea Makongoro Road, alafu inakuja kuingia posta ya Meru. Kwa hiyo jambo la mwisho lakini sio kwa umuhimu. Jambo la mwisho lakini sio kwa umuhimu, kabla sijamwachia Mheshimiwa Lema. Maandamano haya ni ya amani. Na maandamano haya sio ya Chadema. Maandamano haya ni ya Watanzania wote. Bila kujali rangi zetu, bila kujali imani zetu, itikadi zetu, ukabila wetu na kadhalika. Ni maandamano ya amani. Kila mwenye lake linalomgusa moyoni, linalomkereketa, tunamuomba aje ashirikiane na kuungana na Watanzania wenzake kupaza sauti. Tupaze sauti wa Tanzania ili haki zetu sio tu tupewe, bali ziheshimiwe.